اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم بفضل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.
Hii ni dua iliyotolewa katika msikiti wa Alli Maua jijini Dar es Salaam baada ya mbunge wa jimbo la Kinondoni Abbas Tarimba kutoa mabati zaidi ya 174, misumari pamoja na mbao kwa ajili ya kuezeka msikiti huo katika eneo la Kijitonyama, lengo likiwa ni kutatua kero ya kuvuja hasa wakati wa mvua. Akizungumza jana Oktoba mosi mwaka 2021 baada ya kushiriki swala ya Ijumaa msikitini hapo, Tarimba anasema.
Usiahidi kama huna uwezo wa kutekeleza, kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni, si umeona eh? Wewe umesema tu, ni kauli tu umesema, lakini lishageuka kuwa deni. Leo hatukuleta mbao, lakini tutazileta, isipokuwa tumeleta mabati kama nilivyoelekezwa 174, kofia zake na misumari.
Sallu ala nabi.
Kwa sababu niwaambieni ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu yuko kweli na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kweli ameteremshwa kwetu ili kutuletea mwongozo ulio mwema na tuwe binadamu wema. Jambo la ibada mtu asilichukulie kwamba kuweka mabati hapa ni jambo labda la kawaida mno. Hili ni jambo la kidini, lakini la kijamii. Wanaoswali hapa ni Watanzania, wana Kijitonyama, si ndio? Ehe, tukifanya huduma hii maanake humu ndani kutakuwa ni sehemu salama kabisa ya kufanya ibada, lakini vile vile ni sehemu salama vile vile kwa watu kukutana, na najua kuna mashauri mengi yanazungumzwa ambayo yanaboresha ustawi wa wananchi wetu.
Naye shehe wa msikiti huo Mohamed Nasor akaeleza kuwa vifaa hivyo vimefika wakati mwafaka, kwani mvua zimeanza kunyesha, hivyo watakachofanya wao ni kuzidi kumwombea mbunge huyo.
Sheikh Tarimba au Mheshimiwa mbunge, tukulipe nini ya Ilahi? Lakini tutaelekea kwa Rabbul Izza wal Jalali. Na leo Ijumaa kuna saa ya ijaba. Ijumaa itaondoka baada tu ya jua kuzama. Inawezekana ile taufiki niliyoiomba kwa msaidizi wako Mzee Madenge mje Ijumaa, Mungu anapanga zaidi, ndiyo hii. Tunakuombea mambo mawili, afya njema na umri tawil, ili uweze kuwatumikia wanadamu.
Akizungumza kuhusu msaada huo, katibu wa mbunge Salum Madenge anasema.
Nasema namshukuru mbunge ndugu yetu Abbas Tarimba. Kwa bahati mbaya sana, siku ambayo alipita Kijitonyama kwenye mkutano wa kisiasa mimi sikuwepo, lakini niliporudi kutoka huko nilikokwenda, akaniambia yeye alipotoka kwenye mkutano alipita kwenye msikiti huu akauangalia, akakuta miongoni mwa matatizo makubwa yaliyopo, miongoni mwa juhudi kubwa iliyofanywa na waumini, akaiona inaweza ikaharibika kutokana na kutokuwa na kiezekeo kizuri, nikiwa na maana mabati yalikuwa yamechakaa. Kwa hiyo akaniambia mimi nitafanya kila ninaloweza, Mwenyezi Mungu akinijalia niweze kupeleka mabati pale mahala.
Aidha, katika hatua nyingine, mbunge Tarimba akatumia hadhara hiyo kutoa wito kwa Waislamu kutopuuza suala la ugonjwa wa UVIKO 19, badala yake wachukue hatua ya kwenda kuchanja chanjo ya ugonjwa huo.
Watu wamedanganyana sana kuhusu kuchanja.
Nataka niwaambie mimi ndugu yenu nilisimama hapa, babangu ana umri nafikiri unafika 87 sasa hivi. Aliniambia baada ya yeye kuchanja, alinipigia simu akanambia nenda kachanje. Nikamuuliza, dedi, zina usalama hizi chanjo? Akasema zina usalama, nimechanja sijaumwa, niko mzima. Mimi naweza nikasimama nikatoa ushuhuda kwa sababu nimechanja tarehe 16 mwezi wa 8 mpaka leo niko mzima, afya yangu iko vile vile, sijatetereka, niko hivi kama mnavyoniona. Na mambo mengine hayo yanayofanya sisi wanaume kuogopa kwamba ukichanja yanapotea, nafikiri mnanielewa watu wazima, hayapo, si kweli. Najua kuchanja ni hiari na viongozi wanasema kuchanja ni hiari, lakini pale tunapopata nafasi tuchague kuchanja.